Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu, si ndio? Kitendo cha kusema mimi naingiliwa kinyume na maumbile ndio maana nimejenga, sijapendezwa nacho shi.
Kamjengea nyumba mama yake, na yule binti sasa hivi na yeye kajenga nyumba yake, na yule binti ana gari, anaendesha gari, anaonekana anayo, ana gari. Yule binti katika moja ya content zake ni kuhamasisha wanawake waingiliwe kinyume na maumbile ndio waweze kupata mafanikio.
Na hapa ni muombe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Alhadi, Walidi bin Sheikh, yeye ana nafasi kubwa kwa sababu Walidi ni shekhe wa vijana.
Naam.
Amwite Pembe, amwite ubinti, akae nao chini, alitengeneze ili liishe.
Lizungumza.
Hatutamani kuona tena watu wakiendelea kulumbana na kulizungumza.
Kulizungumza.
Kanuni ya sheria za nchi yetu kumwelezea mtu jambo ambalo hajalifanya tena kumtaja kwa jina, kama huna evidence ukienda mahakamani unamlipa pesa nyingi sana.
Tumepata nafasi ya kutembelea ama kusikia kile ambacho kinaendelea kutoka kwa binti ambaye anafanya maudhui yake kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Pipitida. Tumeona kuwa kuna shekhe mmoja alimzungumzia akasema anahamasisha watu, kumradhi kama atakuwa nakosea, lakini pia baba pia utanisamehe, anawahamasisha watu kufanya mapenzi kinyume na maumbile kutokana na yeye anafanya matendo hayo. Tuanzie hapa. Kama shekhe, kiongozi wa dini alipaswa kumtumia mtu fulani kama mfano hai ama halisi kwenye kile ambacho alitaka kutoa dawa ama funzo kwa upande wetu.
Kwanza bahati mbaya sijaisikia hiyo maudhui, lakini kwa sababu na uwezo mkubwa wa kusikia inaweza kunisaidia.
Tafadhali simu yangu popote ilipo, ninaomba
Unajua raha ya mazungumzo, useme kile ambacho unakisikia, unaweza ukapata majibu mazuri.
upate kusikia kidogo. Naam,
Kwa hiyo kama naweza kusikia hicho ambacho nakusudia, alafu nianzie hapo kutoa maelezo.
ni kweli wala akipo mbali, subiri nikitafute hapa. Sheikh Pembe yuko wapi? Sheikh Pembe huyo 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 huyo, hapana, huyu Shaban Swale Pembe iya.
Pembe Muharram, Muharrami Pembe, huyo mwenyekiti wa vijana ama Shabani Saleh Pembe.
Onekana amemjengea nyumba mama yake, kamjengea nyumba mama yake, na yule binti sasa hivi na yeye kajenga nyumba yake, na yule binti ana gari, anaendesha gari, anaonekana anayo, ana gari.
Mm.
Yule binti katika moja ya content zake ni kuhamasisha wanawake waingiliwe kinyume na maumbile ndio waweze kupata mafanikio.
Hii ilikuwa dawa ya msikitini,
Na kimsingi ni kwamba anaonekana ni mwanamke ambaye amefanikiwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa anaonekana yuko kwenye chumba kimoja, lakini baadaye akaonekana anaposti kwenye mitandao anamjengea nyumba mama yake, nyumba nzuri. Baadaye akaonekana anajenga nyumba yake binafsi, baadaye ikaonekana ana gari yake. Wale ambao watakaokuwa wanafuatilia TikTok watakuwa wanamjua, kuna binti anaitwa Pipitida. Yaani ukiingia kwenye mitandao, kazi yake ni kucheza uchi, kazi yake ni kuposti mafanikio yake, lakini kazi yake kubwa anayofanya ni kuingiliwa kinyume na maumbile.
Habari zenu, natumaini mko.
ndio ilikuwa hivyo. Natamani utoe neno hapa kama Sheikh wa dini ya imani ya Kiislamu. Kulikuwa kuna umuhimu wa kuingia msikitini kutoa dawa, lakini pia kumtaja mtu direct kutokana na kile anachokifanya.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Kumtaja mtu katika wema au madhambi sio kosa, kwa sababu Mungu ndo kaanza utaratibu huo.
Naam.
Mwenyezi Mungu kamtaja Farao, Firauni kwa maasi na makosa yake, lakini Mwenyezi Mungu kawataja mitume mbalimbali kwa mema yao na kawataja watu wema kama Luqman al-Hakim kwa mema yake.
Naam.
Katika sheria Uislamu haikatazi mtu kutajwa kwa wema wake au kwa ubaya wake, lakini mtajaji wa hili neno anatakiwa azingatie moja ya kati ya hayo.
Naam.
Yani akiwa anataja wema wa mtu alenge kuhamasisha watu kutenda wema, na akiwa anataja ubaya wa mtu alenge kuhamasisha watu kujizuia juu ya ubaya ule.
Naam.
Maanake azuie dhambi ile au madhara yale au kosa lile lisije likafanyika. Kwa hiyo sheria ya dini kumtaja mtu Kwa jina sio kosa, ikiwa haja ya kufanya hivyo ipo ili kushibisha content unayoifikisha na watu wakathibitisha kwamba unachokizungumza kina ukweli ndani yake. Kwa sababu kama hivi alivyosema Sheikh Pembe ndivyo ilivyo kwamba huyu binti anajiuza kinyume na maumbile, na kwa kujiuza kwake ndio anasababisha kujenga na kufanya mambo mbalimbali. Maana yake nilichojifunza kwenye maudhui ya Sheikh Pembe, alikuwa akilaani, isipokuwa kabla ya kulaani, kabla ya kukemea, alielezea historia. Yawezekana pia waandishi wamekata kipande wakakiweka ikawa kama anahadithia na kuelezea, japo lengo la shekhe lilikuwa ni kukemea. Sasa siku hizi kuna tabia, unazungumza kitu watu wanakata kipande wanakitafutia maudhui mtandaoni ili watengeneze fans wengi, waongeze viewers katika akaunti zao. Lakini kimsingi naweza kusema kama hivyo alivyosema shekhe ndivyo maisha huyo binti alivyo. Hayo sio maisha sahihi, bila ya kujali awe ni Muislamu au si Muislamu, hayo si katika maisha sahihi katika ubinadamu na hali ya maisha tulionayo kama binadamu tulivyoumbwa.
Swali ni je, ambalo wengi tumekaa tukijiuliza, kama shekhe ama kiongozi wa dini alifahamu vipi kile ambacho amekizungumza? Wengi tumebaki hapo kwenye mabano, kwa sababu tukitazama Pipi Tida ni kweli ni binti ambaye anacheza akiwa nusu tupu kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli amemjengea mama yake nyumba, ni kweli anamiliki gari, lakini wewe kama ustadhi, wewe kama shekh, umefahamu vipi kile ambacho umekizungumza kwamba anafanya hivyo kwa sababu amepata hivyo kwa sababu ametumika kinyume na maumbile? Na hatuwezi jua, pengine ana biashara zake, pengine ana maisha yake nje ya hayo. Si kwamba namtetea Pipi Tida, ila nimezungumza kile ambacho tu sisi tunakiona kwa kupitia kile ambacho anatuonyesha. Tukitoka hapo pia Pipi Tida alizungumza yeye mwenyewe, alisema kuwa shehe alishawahi kumtamani na kumtafuta, ndio maana akaamua kumchafua kwenye mitandao ya kijamii kwa kuzungumza hivyo. Na nataka pia nikusikilizishe na hiyo pia haiko mbali.
Salama, kwa majina naitwa Pipi Tida. Sorry kwa kauli nitakayoongea, kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea. Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu, si ndio? Kitendo cha kusema mimi naingiliwa kinyume na maumbile, ndio maana nimejenga, sijapendezwa nacho Sheikh. Sio vizuri. Mimi ni lika, kama sio mtoto wako basi una ndugu yako mwenye lika kama la kwangu mimi. Ungemsikia anaongelewa kama ulivyoongea wewe, ungejisikiaje? Tena anatajwa hadi jina, ungejisikiaje Sheikh? Sheikh Shabani Pembe, ulikuwa unanihitaji, nimekukataa. Ulikuwa unahitaji unifanye mimi kinyume na maumbile, maana mamlaka yako ya akili yalikuwa yanakuonesha kuwa mimi ninavyofanya, ninavyochezwa, basi naingiliwa kinyume na maumbile. Ndio maana ulikuwa unahitaji kunifanya kinyume na maumbile. Kitendo cha kukatalia, umeamua kuwaaminisha watu kuwa mimi nafanya kinyume na maumbile, ikiwa wewe nimekukatalia. Unahisi ni sahihi ulivyoongea?
Tumesikia alishakizungumza binti. Pengine kwenye jicho lako kama mzazi, kama sheikh, una kipi cha kuzungumza?
Kitu cha kwanza nataka nikufundisheni kitu.
Naam.
Sisi watu ambao tumewahi kusikiliza kesi, mara nyingi huwa tunagusa mitazamo ya jambo kwa kusikiliza pointi za msingi kwenye content. Sikiliza kipande cha huyo binti, kirudishe nyuma.
Hichi kipande
Kicheze, alafu nataka niwafundishe watu kitu ili wajue mimi nina akili za ziada katika kuchambua mambo.
Unahisi ungemsikilia?
Inabidi tukirudishe nyuma kidogo.
Rudisha nyuma, alafu kuna kitu nataka
Tukirudishe mwanzo.
Habari zenu, kwa kauli nitakayoongea, kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea.
Sawa. Hichi hapa.
Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu.
Simama hapo kidogo. Umesikia hayo maneno? Sheikh Shabani Pembe, mimi najua hunifahamu, ila na imani unanijua kwa kuniona tu kwenye mitandao.
Kwa maana ya kutazama kwenye mitandao. Naam.
Umenielewa sawa sawa? Hamjui, ila anamuona tu kwa kumtazama Kwenye mitandao.
kwenye mitandao. La kwanza.
Hii point umeiona? Umeisikiliza hii point? Simtetei Shabani. Yaani nataka nikwambie ni behind the scene kwenye hiki kuna kitu. Mtu ambaye hujawahi kuongea naye, unamfahamu tu kwenye mitandao, unamtongozaje?
Si kuna DM wanaingia kule kwenye DM Instagram account zake.
Haikuonyeshwa DM hapo.
Eh?
Hawana ukaribu. Mtu ambaye unaweza kumtongoza mpaka umwambie hayo, huwezi kuingia kwenye DM ukachati naye tu. Na hata leo mkimwambia huyo binti aonyeshe meseji za chati za Pembe na yeye huwezi kuzipata. Lugha hiyo tu inaonekana hao kila mmoja akaamua kumchafua mwenzie.
Mwenzie.
Si unaeleweka sawa sawa?
Wameamua kuchafua.
Yes, hapo sasa kama mbwai na iwe mbwai. Shehe kajaribu kusimama. Kuna swali kule, alijuaje kama kafanya au hakufanya?
No.
Alijuaje kama hana ukaribu naye? Kwa sababu ile alijuaje pia ina swali, kama hana ukaribu naye. Sasa hii alijuaje kama hana ukaribu naye, majibu ya huyu binti yameonyesha hana ukaribu naye. Lakini majibu yanaonyesha kwamba huyu bwana hakupendezwa, huyu binti hakupendezwa na kitendo alichokitumia, tena kwa kumtaja kwa jina.
Naam.
Nataka nikuambie kitu mwanangu na Watanzania wenzangu. Dunia ya leo kuna watu kwanza wanaishi kama mkaa. Wanaishi kama mkaa.
Kama mkaa, maana
Usipokuchoma unakuchafua.
Sawa sawa.
Usipokuchoma Yaani kuna watu maisha yao kama mkaa.
unakuchafua. Lazima wawe.
Yaani ukipita karibu mawili, ima atakuunguza au atakuchafua.
Naam, naam.
Umeelewa sawa sawa? Shehe inawezekana ana mtu wa karibu anayefahamiana na huyu binti akampa information. Si umenielewa sawa sawa? Na inawezekana kuna siri nyingi imejificha hapo katikati.
kati
Shehe akaruka na maudhui kulingana na kile alichojiaminisha, kwa sababu kanuni ya sheria za nchi yetu kumwelezea mtu jambo ambalo hajalifanya tena kumtaja kwa jina, kama huna evidence ukienda mahakamani unamlipa pesa nyingi sana.
Sawa sawa.
Haya maneno huyu binti kama hajafanyiwa, kama si kweli, akienda mahakamani juu ya hili, shekhe yuko matatani.
Tena matatani hapa.
Tena matatani sana, kwa sababu atatakiwa kutoa evidence.
Naam.
Lakini ikiwa shekhe alichokizungumza ana evidence za kutosha kutoka kwa mtu wa karibu wa jambo hili, binti hawezi kwenda mahakamani, ataishia kulalamika tu.
Ili mradi kulifunga swala liishe.
Liishe, ifike mahala ionekane kaonewa. Sijui nimeleka sawa. Wacha inyeshe, tutajua panapovuja. Si mnanielewa waandishi? Wacha inyeshe ili tujue panapovuja. Yaani hili jambo ni jambo zito sana, lakini mimi natoa definition moja tu. Ikiwa kweli alichosema shekhe ni sahihi, binti hatoenda mahakamani kudai haki yake kwa sababu ushahidi upo. Lakini ikiwa alichoambiwa ni kweli, binti si kweli, binti ataenda mahakamani kudai haki yake, kwa sababu kumtaja mtu kwa sifa mbaya ni kosa kisheria,
na hasa akiwa hajafanya,
na hasa ikiwa jambo hajafanya, hakuna ushahidi. Kwa sababu jambo la kuingiliwa kinyume ya maumbile ni jambo la chumbani. We mpaka unalisema jambo limefanyika chumbani, milango imefungwa, kuna maneno mengi hapo nyuma ya pazia. Sasa wacheni panyeshe ili tuone banda letu linavuja wapi. Hii ndio dunia ya sayansi na teknolojia, na hii ndio internet. Sasa tunaingia kwenye wavu hatari sana. Sasa mimi na jambo moja. Mimi sasa maoni yangu kwa shekhe na binti.
Naam.
Hata nimemsikia shekhe mwingine. Kama nitakuwa nimesikia vizuri, nimemsikia shekhe mwingine. Yeye anasema sio anamuonea huruma, sio anampa pole, sio anamwambia atamuoa, kama hivyo yani. Nimesikia hicho kipande, japo sina uhakika, lakini nimesikia hicho kipande. Tukio hili pia linaweza kutumika kwenye mitandao ya kijamii kama content. Kila mtu atalileta kwa sura yake.
Naam.
Lakini nataka niseme sisi ni Watanzania. Ufike wakati kumstiri ndugu yako kwenye aibu yake Ikiwa hakuna lazima ya kumpasua ni bora zaidi, kwa sababu mwenye kumstiri mwenzake Mwenyezi Mungu pia atamstiri. Dhalilisha mtu pale hakuna namna. Sasa haya hayakuwa mazuri sana. Nadhani haya ambayo shekhe anapigwa nayo leo, Shekhe Muharami ndugu yangu mdogo wangu anapigwa, Shekhe Pembe, Pembe nani anaitwa?
Shabani Pembe.
Shabani anapigwa na huyu binti na anamsemea maneno ya hovyo kwa sababu ya msingi wa mazungumzo yake. Kama angelisema mazungumzo yake kwa mafumbo bila ya kutaja jina, huku tusingekwenda. Mimi binafsi sipendezwi na hili kwa sababu linamvunjia heshima yake shekhe, kwa sababu shekhe ni kiongozi wa jamii, hapaswi kutukanwa na watu ambao haoni shida likiharibika likikaa sawa, yeye kwake haoni shida. Kwa ni waase mashehe wenzangu, ni waase viongozi wa dini, tunapotaka kufikisha maudhui kwa jamii, hebu tuchuje content na kujizuia ile misingi ya uzungumzaji na kutumia pointi ambazo haziwezi kukufanya yule adui asije akakudhalilisha, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumtukana mtu akakutukania mama yako. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchunga mazungumzo yetu tunapofikisha kwa jamii, kwa sababu madhara yake inaweza kuwa kukudhalilisha wewe kiongozi. Na viongozi wa dini ni watu wanaoheshimika. Sheikh Pembe ni miongoni mwa watu ambao mimi binafsi na appreciate kazi zake na sikubali sana. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzungumza, ni msomi wa dini, ni msomi wa dunia, anajua anachokifanya. Ajitahidi asiingieingie kwenye migogoro ya watu ambao hawana cha kupoteza. Wajua kuna watu duniani hawana cha kupoteza. Sasa huyu atakwenda mbali, anaweza akawa jambo ni kweli, sasa akaamua kumtukana tu hivyo. Sasa tunaona shida kwa mtu kama Sheikh Pembe kuingia kwenye hili jambo. Kwa hiyo mimi niseme tu busara na hekima, na hapa ni muombe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Alhadi, Walidi bin Sheikh, yeye ana nafasi kubwa kwa sababu Walidi ni shekhe wa vijana. Amwite Pembe, amwite ubinti, akae nao chini, alitengeneze ili liishe. Hatutamani kuona tena watu wakiendelea kulumbana na kulizungumza, kwa sababu tunaamini madhara yake ni makubwa kuliko faida zake.